Ikiwa imebaki siku takriban moja kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya KMC siku ya tarehe 11 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu, tutaenda kuzungumza na Kelvin Kijili, mchezaji ambaye amekuwa akitumikia timu ya KMC. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kile ambacho tunakwenda kukifanya siku ya Jumatatu, yeye kama mchezaji
Mambo vipi? Marahaba.
kuelekea katika mchezo huo, na anaifahamu vyema KMC. Atuambie anakwenda kukutana na timu yake ya zamani, anajisikiaje? Juzi KMC ametoka kupokea kichapo cha goli 5 kwake Kijili, imekaaje? Kijili, ongeza mwendo kaka, tunakusubiri. Vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko vizuri?
Ah, nashukuru Mungu kwa salama.
Haya Kijili, kuelekea katika mchezo wetu wa KMC siku ya Jumatatu, timu yako ya zamani juzi imepokea kichapo cha goli 5, na unajua sisi na KMC tuna battle ya top 4 pale. Wewe kama mchezaji ambao umeitumikia KMC una maoni gani?
Ah, kwanza mpira mchezo makosa. Nikikosea kama vile naadhibiwa. Ya sisi kama sisi tumejipanga kuhakikisha katika mchezo wa kesho, kesho kutwa tunapata alama tatu.
Ulikuwepo KMC pale na wewe ni defender ambaye tunakutegemea. Tuhakikisha striker wa KMC akija kule aje na pikipiki. Sisi tuna wewe. Tuambie ndugu yangu, chochote ambacho unaweza ukifanya siku hiyo, labda utaonea huruma au itakuwaje?
Ah, mimi kama mimi nimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba katika position yangu natumika 100%. So ile ni timu nilitumikia, lakini hii ni timu yangu mpya. Kwa hiyo mimi kama mimi kama mchezaji wa Singida kwa lazima nihakikishe kwamba timu yangu inapata alama tatu muhimu. Yeah.
Wakati nakuja kufanya mahojiano na wewe, afisa habari wetu Hussein Masanza alisemaje? Muulize Kijili labda ana chochote cha anakijua kutoka KMC atupenyezee.
Hapana. Tupambana nao mechi ya kesho kutwa hapo. Alhamdulillah pale pointi tatu inshallah.
Unawaahidi nini mashabiki wa Singida?
Mimi naahidi tutafurahisha siku ya Jumatatu katika mchezo wetu dhidi ya KMC.
Haya, kila la heri ndugu yangu. Waambie basi KMC kitu chochote, mtawakanda goli ngapi?
Shukrani sana. Ah, zote zile zinatakiwa, lakini muhimu alama tatu. Hiyo moja, mbili, tatu, nne, whatever.
Wewe
Lakini muhimu alama tatu.
mbona kama unawaonea huruma?
Ah, hapana, alama tatu muhimu. Magoli yote yale ikiwa moja, mbili, tatu na kuendelea, lakini muhimu alama tatu.
Sawa, asante sana ndugu yangu.
Yeah. Nashukuru sana.
Haya, huyo ni Kelvin Kijili, defender wetu wa maana kweli kweli. Hakikisha unapokuja kumkaba wewe kama striker, njoo na pikipiki yako, wewe utamkuta na miguu yake, atakushughulikia namna ambavyo inatakiwa. Hii ni Big Stars TV, endelea kufuatilia, subscribe, like na comment ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea katika familia ya Fountain Gate. Mimi naitwa Nasma, hii ni Big Stars TV.
Safi. Safi.